Mkakati mkubwa kupitia ilani hii kwamba hatutaruhusu mtoto wa darasa la tatu kuingia darasa la nne bila kujua kusoma na kuandika. Tunakwenda kupanua wigo wa ajira kwa Watanzania wote kwamba ni 7,000. CCM mkitupa ridhaa ya kuendelea, 7,000 tumetangaza vijana wote wataajiriwa 7,000. Tunasema tunayo shida ya magonjwa hatarishi, kupanuka kwa moyo, figo kujaa maji, presha, matatizo mengi yanatusumbua. Tumesema tunapopata ridhaa CCM kuongoza, tunakwenda kuwashirikisha Watanzania wote mkate bima za afya ili mpate matibabu bure. Samia hoye!
Na baba emize kwemba walakaga mwaloko kaya tontomenani angoko babunge angona tatoshije ale salama tontomenani angoko boraisi Samia tatoshije ale salama tontomenani angoko bodiwani Mikango atatoshije ale salama. Niwapongeze, niwashukuru wana Kabale, wana Jinjimili. Tarehe 4 mwezi wa 8 mlipiga kura za maoni, mkanipa kura nyingi, joka sesekela mkabeja sana. Kabale oye! Tutatonge jagarwenya ulutuli malamijilo, tutatonge jagarwenya ulutuli malamijilo, tutatonge jagavulugu ulutuli malamijilo, tutatonge jagavulugu ulutuli Kabale oye! Kazi ambayo mlitupa mimi pamoja na mwanadama Samia tumeifanya watu wa Kabale, na nyinyi ni mashahidi. Sitaki nieleze yote, lakini itoshe kusema kazi iliyobaki mimi na Mika ni kukamilisha zahanati yenu. Kweli si kweli? Kazi ya pili inayobaki, mwaka kesho watoto wa Kabale wasome Kabale hapa sekondari. Kweli si kweli? Ndio kazi ambayo zimebaki. Mengine ni madogo madogo. Swala la kusogeza maji, kuongeza DP ziko kwenye mpango wa ilani yetu. Swala la kusogeza umeme kwenye vitongoji liko kwenye ilani yetu. Leo Mika nitamkabidhi hapa ilani. Wilaya ya Magu, kata ya Jinjimili, atakuta maji awamu ya tatu ya kutoka ziwa Victoria kuja Kabale yamo yameandikwa kwenye ilani ya chama. Atakaposoma Mika barabara zake, barabara ya kutoka Kabila kwa namna itakavyotengenezwa mpaka Mahaha na madaraja yatakayojengwa yamo humu. Atakaposoma Mika barabara ya kutoka Kabale kwenda Jinjimili itakavyotengenezwa kilomita 6 imo humu. Itoshe kusema kwamba Chama cha Mapinduzi katika kata ya Jinjimili, kijiji cha Kabale, kuna mambo mengi ambayo yametengenezwa ambayo yatakuja kukamilika humu. Niombe tu mwananchi mmoja asome kwa ushahidi mambo ya maji, asome mwananchi mmoja aje hapa, kwa sababu nikisoma mimi nitasema labda anasema ya kwangu. Naomba aje hapa. Zogo usome.
Soma kuanzia hapa, yameandikwa hapa mpaka hapo. Naomba tusomee.
CCM oye!
Oye.
Inataka nianze kusoma. Ujenzi wa miradi. Ujenzi wa miradi wa maji sola Bubinza awamu ya tatu kutoka Sayaka kwenda Mahaha ambao utahudumia vijiji 17. Salama, Bugatu na Bugatu, Mwabulenga, Chanduru, Nobola, Kayenze B, Mwashepi, Igombe Ndagalu, Kabila, Mwamagori, Jinjimili, Kabale, Nyasato, Isoro, Shishani na Mahaha.
Haya mnayotumia haya yalikuwa ya kuanzia, nilikuwa nawaeleza hivyo. Kweli si kweli? Sasa maji ya kutoka ziwa Victoria ya bomba yameandikwa kwa vijiji vyote vya tarafa ya Ndagalu 17 na Kabale ikiwemo. Samia oye! Ndugu zangu, sina sababu ya kuendelea kueleza mengi. Rais huyu sisi kama chombo chenu ameendelea kutusikiliza. Barabara ya kutoka Magu kuja pale Ng'haya, Ng'haya kulikuwa na daraja la mbao, kweli si kweli? Rais ametupa bilioni 9 na milioni 800, daraja linajengwa Ng'haya. Wangapi wamekwisha kuliona? Naomba mikono. Nyinyi ni mashahidi, ndio kazi kuu ambayo tunaifanya. Rais ametupa bilioni 48 kujenga daraja la kutoka pale Magu pale Simiyu mnaokwenda Musoma au Busega. Wangapi wameliona daraja hilo? Naomba mikono. Tayari nyinyi mashahidi. Kwa hiyo jumla ya hela ambazo ametupa Mheshimiwa Rais kwa wilaya yetu ya Magu ni bilioni 157. Rais hajaishia hapo. Rais ametupa fedha za kufanya usanifu barabara ya kutoka Magu kuja Ng'haya kwenda Salama kwenda Bariadi itajengwa kwa kiwango cha lami. Samia oye! CCM oye! Rais ametupa fedha za kufanya usanifu kutoka Ng'haya kuja Kabila kwenda Shishani kwenda Mahaha itajengwa kwa kiwango cha lami. Hapo vipi? CCM oye! Kuna mambo mengi ambayo yamepangwa kufanyika kwenye jimbo letu la Magu. Hatuna sababu ya kuendelea kueleza kwa sababu ninyi mnajua viongozi wenu, ninyi mnajua tulivyo na upendo. Ninyi watu wa Kabale, kila mwaka nilikuwa nakuja hapa kueleza mafanikio, kueleza changamoto, na nyinyi mnanipa kero zenu. Sasa itoshe kusema kwamba awamu ijayo tukikamilisha miradi hii, hatuna sababu ya kuja kuongea kero hapa. Kazi yetu itakuwa ni kuja kuimba, kucheza ngoma na mambo mengine. Hapo vipi? Hapo vipi? CCM oye! Awamu hii Mungu ameteta na wanajinjimili kwamba Mika awatumikie watu wa Jinjimili. Nataka niwaambie watu wa Kabale kwamba Mika, kama ambavyo mzee Deo nilimshika mikono miwili, na Mika nitamshika mikono miwili. Naomba muamini, naomba muamini, tutamfundisha wajibu wa udiwani, Tutamfundisha majukumu ya udiwani, tutamwelekeza namna ya kushawishi ili aweze kupata miradi ya maendeleo, nikimsaidia na mimi. Kwa hiyo kupewa kura Mika, kupewa kura mimi, kupewa kura Samia, tuna sheha kuleta maendeleo ya Kabale. Tunasoma vitabu vitakatifu vinatueleza Mika ni malaika mkuu, na kazi ya Mika tunavyoelezwa kwenye vitabu vitakatifu ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo wanakabale, mmeleta nguvu mpya ya kufanya maendeleo katika kata yenu ya Jinjimili. Jinjimili oye! Kabale oye!
Nimeamua kwamba nitumikia chama kwa sababu unapokuwa utakuwa na utashi, na mimi utashi wangu nimechagua utumikia Chama cha Mapinduzi. Ndio maana nilipoingia kwenye siasa wengine wakasema huko shika tena kutegero. Lakini sasa Mungu analeta jamani.
Ekabyagizamu.
Kwa sababu ngodolomisha wela otabia kingi tondo usanga hangare kingi, lakini bali omushika tena kutegera kwa sababu okuzunya hete paka mukisi masiteho ano batishiwe lolo katikati ya mwezi ozunya nena kama kuzunya mwezi wa tatu nikaitenda CCM. Lakini leo mponkolone brother wangu endelea kuniunga mkono kwa sababu kwenye kinyaleo kile kilikuwa ni kigumu sana. Katika awamu ya watu kurudi watatu kachemba kadema lugembe munda kila lakini naomba ndugu yangu, kwenye magumu utakuwa unanipitisha unaniongoza, kwa sababu kwenye siasa ni mkongwe. Unaona bwana mdogo Ruben, tutashikamana kiapi kaka yangu, tutaongozana pamoja. Hata pia CCM ina hazina, maana inapoacha hazina inatunza viongozi wengine kule pembeni. Bwana, naomba ndugu zangu mniamini, ili Oktoba 29 tunatiki, tunatiki, tunatiki. Ndugu yangu Kiswaga, naomba we ni mzoefu, pale palipokuwa na magumu unanipitisha kwamba pitia hapa, pitia hapa. Wakiwepo na diwani wangu wa viti maalum Cecilia Hima Makula, naamini bila ya nyinyi kurutumu langu, lakini kwa kuwa nyinyi mpo, kurutumu langu utasonga mbele. Naamini sana kwa uwepo wenu wa leo, maongea marefu sana. Baba mama leo omba vijana, mimi nitaanzisha ligi mbalimbali kuanzia tu mwezi wa pili, nitaleta mpira wanaojia fani zao kucheza kila kitu ili kuleta utimamu wa mwili. Bamayo wanaofanya ujasiriamali, nitaenda kule wilayani nikishikiana na mbunge kutafuta fursa za mikopo kule kausha damu ya kolomfati wasala dire mende tobula kana mkabelo mpaka na meza mpaka na stuli ango wino kadira 10,000 emende izerwa olweta na aswiza. Elewa. Lakini sasa owenyeji lowe pone munimanile sawa tukatemaga dinge milimo nyingi